E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote. Tuko hapa na Mama Dangote. Mama Dangote bwana ameweza kuposti hii ni interview ambayo Mama Dangote inaonekana imemfurahisha kweli kweli. Imemfurahisha kweli kweli baada ya kuona huyu mdada bwana anavyo tamba kwa mume wake, anavotamba na bwana wake, kwamba kwa bwana wake hatoki hata kama wangefanya nini watu, kwa bwana wake hawezi kung'oka hata kama wangefanya nini watu. Mama Dangote ameipenda hii interview na kuiposti, alafu na kuandika hapa caption kwenda kwa Uncle Shamte, mwanaume wake Mama Dangote. Kwanza hii mimi manake nilipoona tu nikasema Mama Dangote hapa yeye na Uncle Shamte hawatakaa waje waachane, na zile distance na nini, kuonekana kama wako kimya na nini, hiyo yote ni kwa sababu ya kikazi labda, kila mmoja na majukumu yake, ndio maana wanakuwa mbalimbali fulani hivi, mawasiliano yanakuwa hayapo sana, mapicha picha, mavideo ya kuona wako pamoja yanakuwa hayapo, lakini ni watu ambao wanaonekana kuachana sio leo. Tusikilize hii interview alafu tuje tuangalie kitu gani ambacho Mama Dangote kaandika.
Anakwambia anakutoa anaingia yeye. Ya mtu saizi anakwambia anakutoa anaingia yeye.
Asubutu ajipange.
Hautoki.
Ah, sitoki mpaka siku ya navishwa sanda ya, kwenye jeneza ti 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 ndo natoka.
Akikwambia utatoka bibi.
Asubutu.
Eh?
Mgindo mewaliwale wali wale dada, vinapikwa wenyewe, wala tununui, tunapika wenyewe hivyo hivyo vya Uswahilini
Mgindo nini cho? Halo.
yangu
Eh? Utamtoa yeye
wenyewe. Mimi simtoi, ataondoka mwenye tena, hata kuaga agi.
kwa atakayoyaona.
Ah, mazito.
Mswahili ni Juma.
Sasa baada ya Mama Dangote bwana kuwa ameposti hii interview, namsikia mdada hapo anavotamba anasema kwamba bwana mtu yoyote hawezi kumtoa kwa mume wake. Mtu yoyote hawezi kumtoa kwa mume wake. Sasa Mama Dangote ameposti na kusema kwamba maisala maisala, akamtagi Uncle Shamte akasema habari unayo. Habari unayo. Sasa hapa komenti za watu ni nyingi, akasema kwamba Wangindo tujuane hapa. Yakaja akasema tupo, mwingine akasema tupo. Kwa sababu kwamba haya waliwale, kwamba waliwale wale pale na ngurukuru kushoto. Sasa kwamba kikubwa ufike Liwale hata Masasi unapita. Yakasema pia kwamba mpiga miti. Sasa kwamba kwa bibi, kwa sababu kwamba mambo ya ngende. Yakasema kwamba nakwambia shogangu yacha kabisa. Yakasema kwamba kunchilile walimwenga. Yakasema kwamba sana Masasi home huko. Kwa sababu kwamba Mngindo mwenzangu kaamsha. Yakasema kwamba kumchelile. Kwa sababu kwamba hatutaki using, anasema kwamba ujinga wa Ngindo tupo. Yakasema pia kwamba Liwale moja wana wa kutiangantia. Yakasema kwamba mupongote kubalanga mkongo. Yakasema pia kwamba ndekupaganya wi. Yakasema kwamba mwisho wa Ngindo tumefikiwa. Kwa sababu kwamba Wangindo oye, kwa sababu kwamba humu tu na tunapika kweli kweli mamae. Sasa kwamba Wangindo tunatisha, tunaupika wenyewe. Sasa kwamba tupo lelelele. Kwa sababu kwamba yani posti made my day great. Kwa sababu kwamba tumefikiwa ise. Kwa sababu kwamba ila watu wa kusini kwa kujiamini. Sasa kwamba kusini moja hiyo. Sasa kwamba kumeanza kuchangamka. Yakaja akasema pia kwamba fa mchezo nini? Kwa sababu kwamba mnakujua Liwale nyie. Anasema kwamba anapapata sana huko. Yakaja akasema pia kwamba nyie nimecheka mbona Liwale. Kwa sababu kwamba woyo anajiita Dida Bonge. Mama Dangote akaja akasema awote. Dida akaja akasema kwamba bwana we, mimi napenda haya mambo.
Shami Sharif akaja akaweka emoji za kucheka, Mama Dangote akacheka pia. Huyu akasema kwamba Mama Dangote, mama yetu kipenzi, Mama Dangote, tunachukizwa sana na kauli ya Mwijaku anayomtukana star wetu Diamond Platnumz. Hatupendi hii tabia, tunaomba zichukuliwe hatua. Naona anazoea sasa, hatupendi tabia yake, anamharibia kazi yake, sio kitu kizuri. Yakasa kwamba Masasi huko na Ungindo huo. Yakasa kwamba sijapenda. Kwa kwamba wenzio tumefikiwa huku. Kwa sababu kwamba kwenu mna upika huko Ngindo. Akaja akasema kwamba muhimu tufike Liwale. Yakasema kwamba kutoka mpaka tuamue wenyewe. Kwa sababu kwamba yani Wangindo bwana wanajiamini balaa na nusu. Anasema kwamba nina shogangu huyo ni jeshi la mtu mmoja. Akamtagi hapa anajiita Ngamange Zulfa. Anajiita Ngamange Zulfa. Omari K Ngamange anasema msalimieni salama Ngamange, jeshi la mtu mmoja. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Uncle Shamte ujipange mzee. Huyu akasema kwamba yes we are open. Huyu akasema pia kwamba mambo yapo huku ni moto jamani. Kwa sababu kwamba Mama Dangote. Kwa sababu kwamba unatokaje kwa mfano? Naitwa Stoki, nishafika hapa. Huyu akaja akasema sana tu kwa sababu kwamba Wangindo oye. Huyu akasema kwamba mama la mama umepiga kote kote nganganga. Kwa sababu kwamba tena niache na Chingwe hapo. Kwa sababu kwamba Wangindo hoye. Kwa sababu kwamba kweli Mswahili mama. Huyu akasema kwamba noma kweli kweli balana nusu. Huyu akasema kwamba Liwale moja. Kwa sababu kwamba anachefua kwamba anatuchefua Wangindo huyu nani tena? Mama Dangote kama hukujui Liwale sema tukupeleke. Kwa sababu kwamba yani huko Ntwala noma sana. Huyu akasema pia kwamba anakwambia wanautengeneza wenyewe hawaununui. Kwa sababu kwamba Liwale kumbe ndo zenu.
From the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.